Okay, mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko J, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na leo tupo katika soko la Kadunduli na hapa ni katika kata ya Mabawe wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Sasa nataka kujua bei za nafaka hususan bei za maharage kwa kipindi hiki, hali ikoje? Na mimi nasogea kabisa hapa, kuna mama hapa. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeni.
Naona upo kwenye biashara.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Wakabanga.
Maharage kwa sasa hali ikoje?
Kilo 1750.
Kwa maharage gani? Maana naona kuna sample tofauti tofauti.
Kuna mchanganyiko 1750. Haya.
Mchanganyiko ambayo ndo haya, sio?
Ndio. Hayo mengine meusi.
Haya.
Shilingi 2000.
Hayo ya njano.
Hayo ya njano ni 3000.
Naona pia kuna meupe hapa.
Ndio.
Pengine labda ukilinganisha na bei za hapo awali na sasa hivi kuna utofauti wowote ambao unauona?
Upo.
Tofauti wake ukoje?
Yaani hapo nyuma tulikuwa tunauza bei ndogo, lakini sasa hivi tunauza bei kubwa.
Na wewe ni mkulima, unauza ambao unalima mwenyewe au unanunua sehemu na kuja kuuza hapa?
Mimi nalangua alafu nakuja kuuza.
Unapoenda kwa mkulima unanunua shilingi ngapi na unapofikisha sokoni unauza bei ambayo umetaja, si ndio?
Ndio.
Hebu tuambie sasa bei unayonunua huko kwa mkulima.
Kwa mkulima nanunua shilingi 1700.
Maharage gani uwe unataja kabisa nayo?
Haya mchanganyiko 1700, alafu nakuja hapa nauza shilingi 1750.
Na pengine sasa unadhani kwa nini hivi vitu vinapanda? Kwa sababu mwanzoni wakati vitu vinapanda tulielezwa mafuta yamepanda bei. Mafuta sasa yameshuka, lakini bidhaa bado ziko juu. Unafikiri changamoto iko wapi? Bado ni mafuta au kuna namna?
Hatuwezi tukajua, labda wewe unaweza kutusaidia tukajua ni nini.
Sisi tumekuja kwenu ili muweze kuzungumza, kwa sababu mwanzoni tulielezwa mafuta yamefanya bidhaa zipande. Lakini kama kweli zilipanda kwa sababu ya mafuta, mafuta yameshuka, kwa nini bidhaa zisishuke?
Inabidi na bidhaa zishuke kwa sababu mafuta na yenyewe nasikia yanashuka shuka hivi, sijui ndio ni kweli au.
Hebu ongea na serikali sasa.
Tunaomba watushushe, maana tumefika hali ngumu. Ukiangalia mchele umepanda zaidi na maharage ndio hivyo. Kwa hiyo tunaenda kwenye wakati mbaya kabisa.
Nikushukuru sana. Malizia kwa majina yako.
Jina langu naitwa Jenny Medani Gonogono, mkazi wa Kabanga.
Nashukuru sana. Mtazamaji, pia hapa niko na dada. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Leonia
Mkazi wa wapi?
Angundusi.
Tunaona unauza maharage kama haya ambayo unaiona mbele yangu, unauza bei gani?
350, kilo moja ni 750.
Kilo moja?
750.
Unalima mwenyewe au unalangua afu unakuja kuuza hapa?
Mimi nalangua.
Hivi bei ya hapo mwanzo ilikuwa kama kiasi gani ukilinganisha na sasa hivi?
Mwanzoni kabisa wanavuna. Walianzia kwa 150, kapanda 180.
Kipimo gani hicho?
Kikombe tu cha kawaida.
Na kwa kilo ilikuwa bei gani kiasi kipindi hicho?
Kilo kilianza kwa 500, kikapanda kwa 600 hadi 700 hadi 1000, sasa hivi 1300, 1700.
Mwanzoni tulielezwa kwamba vitu vimepanda kwa sababu ya mafuta kupanda bei. Sasa mafuta yameshuka. Unadhani kwa nini bidhaa isishuke na halikuwa mwanzoni bidhaa ilipanda kwa sababu ya mafuta kupanda bei?
Yaani mimi na mimi hapo siwezi nikajua, maana vinatokana na sehemu za mbele, labda inawezekana kuna njaa nyingi. Maana
Kwa maana kwamba yanapelekwa nje ya Ngara. Kweli? Sasa mimi naamini inawezekana kama mkazi labda inakuathiri kwa namna yoyote. Unaathirika kwa namna yoyote bei kupanda kiasi hiki?
Yaani bei kupanda inatokana labda na sehemu za mbele ambapo kuna njaa, maana sisi huku maharage alikuwa anafikia kipindi 200, 150 bei ya mwisho.
Na we unaathirikaje sasa kama mkazi wa huku Ngara?
Mimi sioni kuathirika.
Wewe unaona kila kitu kiko sawa?
Yaani mimi naona sawa tu. Sasa vikipanda tunaenda hivyo hivyo.
Lakini mnamudu kuweza kununua ukilinganisha na uchumi wenu?
Tunanunua.
Mimi nikushukuru sana.
Haya.
Niko na mama yangu hapa. Mama, shikamoo.
Kugira ngo
Unaitwa nani?
Eh?
Naitwa nani?
Naitwa nani? Eseza.
Mkazi wa wapi?
Be?
Unaishi wapi?
Kabanga.
Tunaona hapo unauza maharage. Unauzaje hapa?
350.
Kwa kipimo gani?
Eh?
Kipimo gani hicho? Kilo au kiasi gani?
Gikombe.
Bei ya kipindi cha nyuma ilikuwaje? Na sasa hivi labda imepanda au imeshuka?
Ilikuwa tunauza 250.
Kwa maana sasa hivi imepanda.
Imepanda.
Unalangua, unalima mwenyewe?
Narangua.
Na pengine labda kutokana na bei hizi kupanda, wewe kama mfanyabiashara umeathirika kwa chochote?
Be?
Umeathirika labda kwa chochote?
Eh.
Umeathirikaje?
Sina hela. Eh.
Mwanzoni tuliambiwa mafuta ya petroli, dizeli na mafuta mengine yanayotumika kwenye magari yamepanda. Kwa hiyo usafirishaji unafanya bidhaa zipande. Sasa mafuta yameshuka bei, lakini tunaona maharage bado yako juu, mchele bado uko juu na vitu vingine bado viko juu. Kwa nini visishuke na alikuwa mafuta yameshuka bei?
Sijui.
Kauli yako sasa kwa viongozi na serikali kwa ujumla.
Be?
Kauli yako kwa serikali na viongozi kwa ujumla kutokana na tatizo hili.
Kutokana na tatizo lini?
Na kipi cha kuiambia serikali?
Cha kuambia na tatizo nini?
Yaani unatamani labda serikali ifanye nini ili maisha yenu yaweze kwenda vizuri?
Tunataka ateremke.
Shusha bei.
Eh.
Mimi nikushukuru sana mama.
Haya.
Asante sana Simamia TV kwa kufuatilia kipindi cha Tiririka kutokea hapa katika soko la Kadunduli. Nimeongea na mama hapa wanaouza bidhaa katika soko hili na wameweza kutiririka vilivyo. Mimi sina cha kuongeza wala cha kupunguza. Jina langu mimi ni Anko G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika akihakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Leo tulikuwa tuko katika soko la Kadunduli. Hapa ni katika kata ya Mabawe, wilayani Ngara, mkoani Kagera nchini Tanzania. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi vingi ambavyo vinapatikana hapa.